Malengo ya kula kwa Muislamu? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema nini kuhusiana na swala la kula? Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, kulu min tayyibati, kuleni miongoni mwa vyakula vilivyo vizuri, ma razaqnakum, ambavyo tulivyokuruzukuni, washkuru lillahi, na mjenge tabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kula na kunywa, in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa kama nyinyi mnamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulijifunza kwa mujibu wa aya hii kula tayyibati. Tayyibati tukasema miongoni mwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulaji wa tayyibati. Mahala pengine Mwenyezi Mungu anasema kulu, anasema kulu min at-tayyibati ma, ngoja niangalie vizuri hapa sije nikachapia. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kitabu chake kitukufu cha Qur'ani, aya zinazotutaka Waislamu tule miongoni mwa vyakula vizuri alivyotufaradhishia Mwenyezi Mungu na akatuletea tule kwa maslahi ya kuimarisha miili yetu na kwa maslahi ya kutufanya tupate nguvu ya kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malengo yawe ni haya. Mahala pengine anasema ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna, anasema inni bima ta'maluna alim. Angalia heshima hii kwa Muislamu. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu anasema kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni miongoni mwa vyakula vizuri tulizokuruzukuni. Lakini ile fardhi aliyoelekeza mitume ndio imeelekeza na nani? Na Waislamu waumini. Hii ya kwanza Mwenyezi Mungu anasema kuambia waumini wale vyakula vizuri, na hii aya ya pili Mwenyezi Mungu anawaambia mitume mle vyakula nini vizuri. Kwa hiyo Muislamu hataki kula vyakula ovyo visivyokuwa na kiwango. Muislamu anatakiwa ale chakula chenye kiwango cha kuweza kumpa afya ya kumwezesha kuweza kukabiliana na ibada ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mahala pengine Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibatin ma razaqnakum washkuru lillahi, ndio tumesoma kulu min tayyibati ma razaqnakum wala ta'thaw fil ardi wala ta'thaw fil ardi mufsidin, itakuwa kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni miongoni mwa vyakula mnavyovilima kutoka ardhini vilivyo vizuri tena vya halali. Tukasema siku ile kula kuzuri kwa Muislamu kwamba kuna ile mitazamo ya Waislamu baadhi yao watafikiria kula vizuri ni kule kurostiwa nyama vizuri nyumbani na kula mabiriani, haya ndio mtu anaona kama vile amekula chakula kizuri. Lakini hapana, bahati nzuri wote tumesoma kwenye elimu ya sekula, kuna vyakula vinavyotokana na mizizi, kuna vyakula vinavyotokana na mboga mboga, kuna vyakula jamii ya kunde, kuna vyakula jamii ya nini ya nyama vyenye protini, wanga, sukari na vitu fulani.
Hivi vyakula vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba ili wanadamu wale viweze kujenga afya ya miili yao. Sasa tulianza kusoma somo hilo juzi ile, tukaishia adabu ya mtu anatakiwa afanye kabla ya kula. Kabla ya kula tukajifunza kwanza, mlaji ahakikishe amekiandaa chakula chake vizuri na awe ameandaa kinywaji chake vizuri. Lakini jambo la pili tukasoma ayannuia biaklihi wa shurbihi attaqwiyata ala ibadati llahi ta'ala. Mlaji anatakiwa aweke nia. Tumezoea nia ya udhu, nia ya swala, nia ya kufunga na nia zingine, lakini mpaka kwenye kula bismillahi ni neno lingine ambalo Muislamu anatakiwa alifanye katika kila kitendo chake. Lakini mlaji ale kwa nia na anywe kwa nia ya kufanya hicho anachokula na anachokunywa kimpe nguvu ya kumwezesha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la tatu tukasema an yaghsila yadaihi qabla al-akli, mlaji katika adabu za kula ni kuosha viganja vyake vya mikono kabla ya kula. Hili sio la afya kutoka wizara za afya, hili ni tamko la mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa jambo la nne ambalo ni la leo, ayadaa ta'amahu ala sufrati fawqa al-ardi la ala maidatin idh hadha aqrabu ila tawadhu. Anasema hapa katika adabu za kula, sisi tuna tabia za kuigaiga mambo. Sasa tusikie maelekezo ya dini kwa mlaji, hasa Muislamu mu'min aliyomwamini Mwenyezi Mungu, anatakiwa afanye nini? Hapa tunaambiwa ayadaa ta'amahu ala sufratin fawqa al-ardi, aweke chakula chake kwenye sahani, na sahani lile aliweka wapi? Chini. Muislamu anatakiwa ale amekaa wapi? Chini. La ala maidatin, Muislamu hatakiwi kula juu ya nini? Ya meza. Anatakiwa ale amekaa chini. Kwa nini? Idh hadha aqrabu ila tawadhu, hili jambo la kukaa chini litamfanya kumpelekea kuwa karibu zaidi na nini? Na unyenyekevu. Wewe ni mja wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Lazima uonyeshe nini? Unyenyekevu. Kukaa juu ya kiti na kula, hizi sio mila za Uislamu wala sio maelekezo ya dini. Sawa. Liqauli Anasi radhiallahu anhu, hili linatokana na kauli ya Anas, sahaba Mtume, Mwenyezi Mungu amradhi, anasema ma akala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ala khuwanin wala fi sukrajatin, hakuwahi kula Mtume sallallahu alaihi wasallama hata siku moja juu ya meza. Wala fi sukrajatin. Sukrajatin ni neno si la Kiarabu, ni neno la Kifarisi, lakini lina maana ya kwa sisi kwa sasa tunaita nini? Take away, chombo kinachotumika kwa ajili ya kufanya nini? Kuweka chakula, take away. Na sisi tunaiga hivyo, unachukua chakula unaweka kwenye take away, unaenda kwenye nini, vitu vya design hii. Mtume hakuwahi kufanya hata mara moja. Na sisi siku hizi hata majumbani tumeacha zile taratibu na tamaduni za kula, tumekaa tumetandika jamvi letu na kukaa kula. Nyumba zote zina meza, nyumba zote wanakula juu ya nini? Ya meza, kwa kuona hilo ndilo maendeleo.
Lakini jambo la tano anasema an yajlisa mutawadhi'an, mlaji anatakiwa akae hali ya kuwa na unyenyekevu wakati wa kula chakula hicho. Tumeelewana vizuri? Unatakiwa ule hali ya kuwa mnyenyekevu, ukae kwa unyenyekevu. Bi an yajthua ala rukbataihi, kwa mkao wa namna anayotakiwa kukaa mtu. Kuna aina mbili za nini za mkao, tutazieleza hapa. Rukbataihi wa ajli swala dhahari qadamaihi. Kuna ule mkao wa kukaa wa kupewa nini mke, sawa? Unakalia mguu mmoja na mguu mwingine unafanya nini? Umeinua hivi, unakula. Haya ni maelekezo nani ya dini. Ule umekaa hivyo, au umeshinda, unaweza chakula umekaa hivi ukala kwa utaratibu huu, kwa kupiga magoti au kwa ukaa ule mkao nini wa kupewa mke wa nyinyi sinafahamu wanaume, ndoa ikifungwa unaambiwa kaa hivi bwana, kaa mkao wa kuoa. Hasa ule mkao wa kuoa ni mkao wa nidhamu ya mtu atakiwa akae wakati wa kula. Nafikiri imeeleweka vizuri hapo. Kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajlisu,